Unajua watu wengi wanapenda sahihi, mpaka ni siku nyingine nilisema, could it be that someone see a contest? Mimi ndio niliongea na baba mwisho. Mimi sijawahi kusema because it doesn't matter. It doesn't matter who spoke last. What matters is how you carry what Baba gave us over the period. Sivyo? What matters is the values that Baba inculcated in us as a people. How do we carry them and we ensure we pass them on to others? Ama namna gani? Principles to others. Sio matusi. And you know me I am a very loyal person. Mimi nilikuwa kwa baba kuanzia mwanzo mpaka tulifika. And I said I never betrayed Baba when he was alive, and I will never betray his cause when he's gone. I will be there. And I know he taught me the ways and the means of even how to survive politically. That is why kuna watu wengine hapa mmesema in passing. Me, I want to say, and in particular, I want to defend my brother Junet. I want to defend him for this reason. Sasa wewe mwenyewe, wewe pale ulipo nyumbani kwako, ukiwa na mtu ambaye yale yanayosemekana yamfanya, sijui mtu amfanya, bado utakuwa naye wewe? I mean, Baba died when Junet was still was very close to him. So how come now all of a sudden ndio mkuwa mbaya tena, tumuita mshenzi, tuita nini? Na nikuambusha watu hapa, baba hajawahi kusema nitakufukuza. Wewe ni nani unajua utanifukuza ama utamfukuza mwingine? Sivyo? The worst Baba ever said in any political discussion is that if you want to go, you can go, but you'll suffer consequences. Hajawahi kusema wewe enda. Ama mjamsikia hivyo? So kuna watu na madharau mengi mengi ambayo haina maana. And I want to tell you, Governor, you've challenged me. Governor, wajua umeni challenge. I want to tell you, we are ODM and ODM is us. Umeelewa hiyo? We are ODM and ODM is us. Sasa wale ambayo walisema Hassan Joho akichukua watakuja ODM wajipange. Asha, msikie hiyo. Sivyo? Na mambo tu ni mengi, lakini mimi sitaki kusema sana. Nataka today for me was that day where I will spend time, sit down and listen and listen to speaker after speaker who has had a relationship in one way or another, whether politically or not, with one Raila Odinga. They never had that opportunity to share what's in their hearts. Unajua kama mzee familia ya Bambaulo, familia ya Bambaulo walikula chali na Jaramogi. Kwa watu ambao wajua maana ya chali, huo ni udugu. Sasa katika mazishi mlisikia Bambaulo akitajwa ama akisema? Leo anasema kusema, na bila shaka Mwabuda na mimi pia si ninasema, si mimi pia ninasema. Nafikirini.